Huku inabidi ukate. Sawa? Kwanza tuingie wimbo mmoja, tufanye kile ambacho Mungu ametuumbia. Tuliumbwa kwa ajili yake, tumshukuru na kumsifu, tumwabudu. Tuko sawa? Alafu matangazo mengine nitayasema baada ya hapo. Haleluya. Ngoja niombe. Alafu utaimba wimbo ule ule. Nini? Ukisema ndio Mungu shukuru nini? Washushu, eh? 62. Wimbo gani? Unaitwaje? Unaitwaje? Wa kuabudiwa, huo huo. Huo huo. Anaitwa Shusha. Okay. Iwe shisha, iwe shusha, shushu. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa vile ambavyo wewe ni Mungu uliyejaa rehema, Mungu uliye mwema, Baba uliyejaa upendo, uliye mvumilivu. Wewe uliye mpole ambaye siku zote unatafuta kuturejesha katika nafasi yetu kwa upole. Umezungumza nasi kwa habari ya kile ambacho ulituitia, kile ambacho umetuokoa kwayo, kwamba wewe unataka kuketi katikati yetu na kwamba umetuita ili tukuabudu pamoja na kukusifu. Baba, tunaingia kwa muda huu mfupi, tunataka tufanyie kwa vitendo kile ambacho wewe umesema katika neno lako. Neno linasema wamebarikiwa wale walio watendaji wa neno, na sisi tunataka tuondoke leo tukiwa tumebarikiwa kufanyia kazi kile ambacho umesema nasi. Tunaomba tunapoingia kukusifu na kukushukuru kwamba sifa zetu na shukurani zetu kupitia vinywa vyetu vipate kuwa dhabihu takatifu mbele zako, dhabihu inayokubalika, inayopokelewa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ikapate kuwa manukato mazuri, harufu nzuri ya kukupendeza wewe, ikapate kukupatia furaha, ikapate kukuburudisha. Baba, asante kwa sababu tunafanya yote haya tukisaidiwa na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu.